Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye kipindi hiki ambacho ulichokingojea kwa hamu sana. Leo nitakuwa nazungumzia mambo 8 muhimu kuhusu kansa ya shingo ya kizazi. Shingo ya kizazi ni sehemu ya kizazi kati ya uke ambayo kiutaalamu tunasema ni vagina na mji wa mimba ambao kiutaalamu tunaita ni uterus. Sehemu hii ya kizazi hujulikana kwa kitaalamu kama cervix. Shingo ya kizazi ina kazi nyingi ikiwemo kupitisha mbegu za kiume kuelekea katika mji wa uzazi na hatimaye mirija ya uzazi. Lakini jambo la pili ni kupitisha damu ya hedhi mlango anaopitia mtoto wakati wa kuzaliwa. Zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha kansa ya kizazi. Mtazamaji wangu, kansa ya shingo ya kizazi husababishwa na kansa hii husababishwa na kuanza ngono katika umri mdogo, kwa maana ya umri chini ya miaka 18, lakini pia uvutaji wa sigara unaweza ukawa ni chanzo kabisa cha tatizo hili. Lakini jambo jingine pamoja na kuwa na wapenzi wengi au kujamiana na mtu mwenye wapenzi wengi. Mtazamaji wangu, matumizi ya mafuta mengi kwenye chakula au kula vyakula vya mafuta kwa wingi, hii nayo pia inaweza kuchangia tatizo la shingo ya kizazi. Pointi nyingine au jambo jingine ni kutokula mboga za majani na matunda. Upungufu wa kinga mwilini pia na wenyewe unaweza ukawa ni chanzo kabisa cha tatizo hilo la shingo ya kizazi. Mtazamaji wangu, nitakwenda haraka haraka ili kwamba nisiweze kuchosha kunisikiliza kwenye masikio yako. Dalili za kansa ya shingo ya kizazi ni kama ifuatavyo. Dalili ya kwanza ni kutokwa na damu isiyo ya hedhi, lakini jambo la pili ni kutokwa na damu ukeni baada ya kujamiana. Jambo la tatu ni kutokwa na damu ukeni kwa wanawake ambao waliokwisha kukoma hedhi. Lakini jambo la nne ni damu iliyochanganyikana na majimaji ya uke. Jambo la tano ni matone ya damu au damu kutoka kipindi kisicho cha hedhi. Jambo la sita ni kutokwa majimaji au chafu ukeni wenye harufu mbaya, wakati mwingine ukiwa umechanganyikana na damu. Lakini jambo la saba, mtazamaji wangu, ni maumivu wakati wa kujamiana. Jambo la nane ni maumivu chini ya tumbo, nyonga na kiuno pia. Kukojoa mkojo wenye damu. Upungufu wa damu kwa maana ya anemia, hiyo pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo. Mtazamaji wangu, matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi hutolewa kulingana na hatua ya mgonjwa. Ugonjwa ukiwa katika hatua za mwanzo huweza kutibika kabisa, ingawa kuna uwezekano wa kujirudia. Hatua za mwisho za ugonjwa huu huwa haziwezi kupona kabisa. Kinachofanyika mara nyingi ni kutoa matibabu yanayotuliza dalili na maumivu na kumwezesha mgonjwa kuishi vizuri. Huduma za matibabu, mtazamaji wangu, hutolewa kwa njia zifuatazo. Jambo la kwanza ni upasuaji katika hatua za mwanzo za ugonjwa, lakini pia mionzi. Jambo jingine ni dawa ya saratani. Jambo la nne ni mionzi pamoja na dawa za saratani. Sasa jinsi ya kupima saratani ya shingo ya kizazi, mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo utatakiwa uyafanye ili kwamba mambo yako yaweze kukaa sawa kiafya. Mtazamaji wangu, saratani ya shingo ya kizazi huchukua muda mrefu mpaka kuonyesha dalili. Kwa hiyo ni vizuri kujengea tabia ya kwenda kupima mara kwa mara, hasa pale unapokuwa umepata nafasi. Lakini jambo la mwisho ni vipimo vya uchunguzi, ni kwamba vinavyofanyika ni pamoja na kipimo ambacho kinaitwa ni Pap smear. Kipimo hiki, mtazamaji wangu, ni rahisi, lakini pia hakina madhara yoyote. Unashauriwa kufanya kipimo hiki mara moja tu, hasa kwa mwezi. Mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi. Endapo utakuwa wewe ni mhanga wa jambo hili, ni vizuri ukawasiliana na mimi, na mimi pia nitakushauri ni kitu gani ambacho unachoweza kufanya. Nikushukuru kwa sababu umechukua muda wako wa kuweza kunisikiliza. Asante na uwe na wakati mwema.